Karibu katika channel ya Bankoff Production.
Inshallah, natumai umekuja na habari njema.
Channel hii itakusaidia kuweza kujua simu yako ya Android, aina yote ya Android, iwe Tecno, Samsung, iwe HTC, iwe yoyote ya Android.
Nimempata mtu anaitwa Hassan Chafushi. Ni yule aliyekuja kukupa mwaliko. Kwa hiyo umefanyaje? Ni wako ni Pasha. Wewe umejuaje? Ni mtu aliye karibu zaidi na Kanali Jana usiku alikwenda kilabuni.
Karibu sana uweze kusoma applications za simu yako na zingine ambazo zinapatikana Play Store.
Nikataarifiwa, nikaenda kumchukua. Hakuna aliyeniona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yangu ya Bankoff Production.
Kaongea? Hajaongea,
Leo tutajifunza application moja inaitwa Nala.
lakini ataongea. Hana namna nyingine.
Application hii itakusaidia wewe kutuma na kupokea pesa, kufanya
Gulbahar, mbona hivyo?
Wewe ni Sultana Pasha, katokea ghafla.
miamala ya simu pasipokuwa na internet au data au wifi network. Application hii inapatikana kwenye Play Store kama hivi.
Uhusiano wako na Kanali Gazi ukoje, Bwana Feredi?
Unaingia kwenye Play Store, then unaitafuta
Natumai umeimarika inshallah. Kwa kiasi chake bado amenikasirikia nilipokuja kumshtaki kwake juu ya lile swala.
hiyo Nala, inaandikwa hivi Nala.
Nafikiri hataki hata kuona uso wangu aliyozaa.
Baada ya hapo una search kama hivi, unaandika Nala,
Mbona nilisikia kuwa alikutembelea? Ni kweli alikuja, lakini hatukuongelea mambo mengi.
inaonekana hapo, unaisearch.
Ila nahisi kama vile haujafurahishwa na hilo.
Then ikija, kwa sababu mimi nishai install kwenye simu yangu, itadai updates tu.
Enyi watu, msifanyiane chuki. Enyi watu, msifanye maadui.
Kwa hiyo nikitaka na updates, nikitaka na install.
Msipeane migongo kwa chuki na hasira.
Lakini kwa sababu mimi ipo tayari, narudi nyuma kwa ajili
Enyi watu, msieneze msifanye kisasi.
ya kuisearch kwenye simu yangu, ambayo simu yangu kama unavyoona hii hapa Nala, una click.
Nyinyi nyote ni waja wake Mola. Haya ndiyo maneno ya manabii wetu. Nilijaribu kumkumbusha hayo maneno. Inshallah, natumai hatakuja kufanya hayo tuliyokatazwa na manabii wetu.
Baada hapo ikishafunguka utaona imesha detect line zangu nilizonazo kwenye simu yangu, na line ya Tigo namba 1 na line ya Halotel namba 2.
Fanya lililokatazwa ni sahihi, Bwana Shahidi. Anayekukosea atapambana na mimi.
Kama unavyoona chini yake hapa kuna send money. Ukitaka kutuma pesa unabonyeza kitufe cha send money, unatafuta namba yako yote kwenye simu unaitafuta. Hapa inakurahisishia pia kutokukosea namba.
Hebu nieleze daktari, amekula sumu?
Labda unatafuta namba inaitwa hivi, baada hapo unaibonyeza, inajiweka yenyewe, unaandika kiasi.
Hapana Pasha, hakuna dalili za kula sumu. Sasa ni nini? Mbona amezimia? Na ana homa. Labda kuna kitu amekula Sultana.
Baada hapo unachagua ni Tigo Pesa, Halo Pesa.
Homa yake ilikuwa kali sana, ila itabidi atupumzishe.
Baada hapo una send, unaandika namba ya
Acha niandae dawa.
Amemkagua vizuri?
siri,
Unasema ni kitu alichokula. Unajuaje kama sio sumu?
itakwambia andika namba ya siri.
Rustem.
Baada ya kumalizika hapa, unakuwa umetuma pesa.
Sultana, asubuhi alikuwa mzima. Iweje sasa hivi awe na homa pia azimie?
Kama unavyoona hapa, enter pin,
Fahri, Sultana, kamwite daktari wa mtoto.
unaandika namba ya siri. Basi sasa kwa sababu nimeshakata, ndio maana imekataa.
Amkague tupate uhakika. Nimekusikia Sultana.
Kuna sehemu ya kulipia bili kama unavyoona hapo, bili ya aina yoyote, luku, maji, TV na vitu vingine. Pia ina kununua muda wa maongezi wa aina yoyote, muda wa maongezi kama unaona pale Megamix, Kabang, Mini Kabang, vifurushi vya Tigo na vingine vingi kama hivyo. Pia ukitaka kuangalia balance ya bando pia unaweza ukaangalia kama hivi.
Akina mama, asanteni kwa kuja. Najua mmeacha kazi zenu kuja kujumuika nami.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, na hiyo ndo application yetu ya Nala kutoka katika simu za Android katika platform ya Play Store.
Inshallah tuna hii taasisi nilianzisha talanta zenu kwenye jimbo la Amasya. Inshallah Sultana. Amin. Amin. Karibuni.
Karibu sana, usisahau kusubscribe channel ya Bankoff Production. Asante na siku njema.
Nishauliza, unamwona yule mwanamke?